Dada. Zamani dadangu.
Niambie za huko.
Nzuri dadangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Safi, habari sasa hivi.
Za saizi nzuri, si wewe?
Mimi ni safi, sema mimi nina haraka sana dadangu, nawahi katika mishemishe zangu. Unajua tena niko na pilika pilika na mishemishe na ile shamla shamla ya ngoma ulionipa ile, basi na shamla shamla kweli. Haya, niambie.
Sasa nimekuita ile juzi ulivyokuja nimesahau jambo moja lilokuwa lina muhimu sana katika shughuli yetu na mila yetu hii ya Kizaramo.
Maana umeniita dada, haya niambie.
Jambo likwamba sare. Sare sikulizungumzia, sasa nikasema ngoja nimuite huyu aje nikopesha hata hela kidogo ninunue sare ya rafiki zangu, yani hata tukicheza ngoma ile tuna sare yetu.
Sare. Mimi sare hilo swala nimelifikiria sana, swala la sare. Nikasema kweli dada huyu, watoto wa kike kwenye ngoma lazima wawe na sare.
Ndiyo.
Dada, kwanza umenikosea heshima.
Kwa nini kaka?
Umenikosea heshima kwa sababu umeniambia eti nikukopeshe. Nikukopeshe pesa wewe dadangu? Eh? Unajivua udugu kwangu?
Hamna, yani si wajua sare nitaka niwape watu, ndio maana nikasema baadaye watanilipa.
Sema nipe hela kaka, sio nikukopeshe pesa. Sawa?
Sasa
Usiwe na wasiwasi kabisa swala la pesa kuhusu sare. Haya, unataka sare ya aina gani?
mimi
Unataka vitenge, unataka kanga, unataka sare gani? Maana nyinyi kwa vitenge vya wax nyie. Hey.
sare ninayotaka ya madira kama haya, madira mazuri ya kuvaa, madira ujue ndio kwenye ngoma unaserebuka, mama mama, dira lako umeliweka hapa
Haya, niambie, piga hesabu madira mangapi?
kama watu 15 hivi.
Ngoja mimi nikupe maisha tu. Dada, usiseme sana. Ngoja mimi nikupatie maisha kwanza. Mimi dada, usinichukulie kivile ukasema kwamba namna gani vipi. Ukasema labda mimi nikiwa na jambo langu nikimwambia kaka labda atang'aka, labda atanifikiria nina shida sana. Hapana, tumezaliwa pamoja dadangu. Dada, shika. Shika pesa dadangu. Sawa. Umeona? Sasa katika hizo pesa wewe nunua madila. Kama ikutosha madila utaniambia. Mbona zinaanguka tena nyingine? Usiwe unatetemeka vipi? Hela hiyo tu. Ukishika milioni 8 inakuwaje? Nitegee tego ya 5. Kulika.
Ngoja kwanza.
Dada, usinitie aibu bwana.
Sikutia aibu.
Ukasema kwamba kakaangu mimi nataka nifanye hii sherehe iwe sherehe kweli. Marumbo nzima ajue kwamba bwana Mzangi kweli kambeba dada yake.
Haya, asante.
Kama ya kutosha basi utaniambia eh?
Haya kaka.
Ehe.
Haya.
Kina Biti Mungu sasa au?
Mkweche, nisikilize kwa makini. Unachotakiwa kufanya, nenda kamuite mkunga mkuu aje, maana hii kazi siwezi kufanya peke yangu hata kidogo, na isitoshe kapoteza damu nyingi sana.
Oh. Bwana wewe, nywele sogea. Hawezi kutoa mtoto.
Mtoto hawezi kutoka Mkweche, nenda kamuite mkunga aje huko huko.
Tuelekeeni. Wewe bwana.
Oya, sasa ile jambo linakuwaje?
Sasa hilo swala si dogo tu.
Swala sio dogo, tunafanyaje?
Sasa ndugu yangu wewe njoo na 3,000 tu ya wino. Nikuandikie barua uende mbele.
3,000 kama 3,000.
Atakuzoea sana, njoo na 3,000 tu.
3,000, 3,000.
Mimi nishakujua wewe 3,000 huna. Njoo hata na 1,800 mimi nikuandikie hela ya wino tu, nikuandikie barua uende mbele.
Naenda kumfunga mimi ujue.
Akuheshimu, si unaona nakuzoea sana.
Poa, ngoja nijiandae na kuja.
Wewe ukija hapa mimi nakuandikia unapeleka mbele.
Mimi naenda kumfunga ujue, tusije tukalaumiana.
Yote kataka mwenyewe, wewe sawa, wewe njoo tu nikuandikie.
Si ndio mpaka hela?
Nitakuandikia.
Mume wangu. Mume wangu.
Usikate simu kwanza, subiri. Sema mke wangu.
Mume wangu, mimi nilikuwa nakuaga.
Unaenda wapi?
Naenda kumuona Tasha anaumwa.
Tasha bado anaumwa? Malazi yake yale yale.
Ndio, na ni muda sana tangu ameanza kuumwa sijaenda kumuona.
Sasa shemeji yako anakuja itakuwaje?
Sielewi mume wangu.
Haya bwana.
Naye mume wangu.
Haya haya. Ehe.
Ndio kama hivyo, mimi najiandaa hapa na kuja unipe barua nikamfunge mtu.
Sawa, wewe njoo, mimi utanikuta nakula fenesi hapa.
Niwekee kipande hata kimoja.
Nikuwekee kipande cha nini mafenesi yote haya, acha uroho bwana.
Ukisikia uchoyo ndio huo sasa.
Haya poa, mimi nipo utanikuta.
Twanga foto.
Kwa ikotike.
Buka singo.
Ikotike.
Mkunga nimemkuta.
Mkunga katoka sasa hivi.
We.
Katoka.
Ameenda wapi?
Kenda kwa kina Tasha.
Tasha.
Vipi mbona damu tena?
Tasha.
Kachanganyikiwa na nini? Si mara ana damu.
Sitaki kukwambia ni jinsi gani nilivyokuwa na furaha. Yaani nimefurahi kukuona mzima, unatembea. Da.
Ai, sasa mimi nashukuru sana. Alafu kwanza nimefurahi sana. Unajua nimefurahi? Maana ni muda mrefu sijakuona ndugu yangu.
Usijali, kusaidiana ni lazima na kukumbukana pia ni majukumu yetu.
Kweli kabisa. Maana nilihisi kabisa kama yaani najiona kabisa nakufa ndugu yangu.
Haya shoga yangu, ngoja mimi nimwahi mume wangu, maana pia shemeji yangu anakuja nyumbani kule.
Haya, msalimie sana shemeji maana nimemmisi.
Alisema atakuja kukuona akipata nafasi.
Haya, haina shida.
Haya, poa, siku njema.
Haya, kwaheri.
Ah.
Sasa mkunga yuko wapi?
Mkunga nimsikia sasa hivi hapa kaelekea kwake.
Kweli? Basi sawa.